Natoka kwa madhabahu haya na Isaac wako. Kama umeacha mke wako nyumbani, mume wako, watoto wako, samahani, sorry. Sasa ni wewe uamue hapa. Nitatoka hapa na mke wangu kwa mkono. Nitatoka hapa na mume wangu kwa mkono. Nitatoka hapa na mtoto wangu kwa mkono. Nitatoka hapa na pesa yangu kwa mkono. Ninatoka hapa na biashara yangu kwa mkono. Maana kwa mlima sitoki bure. Kwa mlima sitoki bure. Kwa mlima natoka na Isaac. Kwa mlima natoka na biashara yangu. Kwa mlima natoka na pesa yangu. Kwa mlima natoka na uponyaji wangu. Nitapona, natoka na uponyaji. Nateremka kama nimepona. Nateremka kama nimepona. Naenda nyumbani kama nimepona. Naenda nyumbani kama nimepona. Shida yenu mnasikia watu. Tunaongea maneno mengine hapa. Watu wanaenda wanacoil, wanaipanua, inakuwa kubwa. Msikiaji akisikia anabaki nyumbani kwa sababu ametumika na huyo mtu anasikia watu sana kuliko Mungu. Kuanzia leo sikia Mungu sana. Haleluya. Sikia Mungu sana. Malaika aliongea tena, akaongea mara ya pili. Akasema sasa nimejua. Akasema ninaapa. Malaika akaapa. Ukiona the angel of the Lord, wakati mwingine the angel of the Lord is the Lord. Because he is the angel of the Lord. Kulikuwa na angel of Peter. Wakati Peter amefungwa gerezani, kanisa lilijua kunaweza kuwa na the angel of Peter. Wakati Petro anagonga mlango usiku, Roda anasema hapana, mimi sifungwi. Wewe nani Peter? Anaenda anaambia wale huko nje kuna Peter amekuja, amefunguliwa. Lakini wale wanasema hapana, ni malaika wake. Ni malaika wa Peter ndiye anapisha. Kumbe Petro ako na the angel of Peter. Pia kuna the angel of the Lord. Hallelujah. So the angel of the Lord akaapa. The angel of the Lord akiapa, the Lord ameapa. Hallelujah. The angel of the Lord akaapa akasema, sasa Abraham, vile unapenda Mungu, vile unapenda Mungu Abraham, hiyo upendo yote umetoa ukamiminia Mungu, ukahesabu mtoto wako kama bure. Hey, mtoto mwenye ulingoja miaka yote, wakakuita majina, wakasema wewe ni masikini, hakuna kitu unaweza pata, hata ugali ulikuwa unakula na chumvi, na round hii ndio umepata mahali unaweza kula nyama ukitaka, lakini hata vile unaweza kula nyama ukitaka, unasema hii wacha ikae kando, nitafute huyu Mungu. Angel akaapa akasema, kama umeacha hii kwa sababu ya Mungu, ninaapa descendants wako watakuwa kama nyota, descendants wako watabarikiwa, uzao wako hautakuwa sasa Isaac peke yake. Napanua biashara yako. Umeacha biashara kwa ajili yangu, naipanua. Umeacha hiyo ndoa kwa sababu yangu, naibariki. Umeacha watoto kwa ajili yangu, nawapa uzima. Wanasoma, wanasonga mbele, wanapata madigrii, wanapata kazi. Umewawacha kwa sababu yangu. Bandu bandika to mwana narada kusukuli na namaliza na hiyo. Kumbe the city iko na possessions. Kwa sababu ya Abraham ameobey Mungu, kuna possessions zenye ziko kwa city, na hizo possessions zenye ziko kwa city, descendants wa Abraham ndio wanafaa wawe the possessors. Nikiangalia Latter Church kuna possessors, kuna possessors wa mali yenye iko kwa city. Kuna utajiri kwa mji, na huo utajiri ni wetu sisi, inafaa tu possess. Maadui wako na utajiri wetu because it's the possession of the cities of their enemies. So kuna maadui wako na utajiri wetu wenye tunafaa tuuchukue. Kwa hivyo huo utajiri tutauchukua, maana hatujazuia Isaac. Ukizuia Isaac, adui atabaki na utajiri wetu. Kaa chini, sijui kama kuna mtu amenipata. Asante sana. Kaa tu chini kidogo. Hallelujah. Kuna